Mbunge wa upinzani ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT nchini Tanzania, Zitto Kabwe, anasema ana wasiwasi na usalama wake baada ya kupata vitisho kutokana na hatua yake ya kupinga msaada wa serikali kutoka Benki ya Dunia. Katika mahojiano maalumu na VOA hapa Washington, Kabwe alisema hajutii hata kidogo kutoa rai ya kusitisha msaada wa dola 500 kutoka Benki ya Dunia kwa sababu zingetumiwa kinyume cha makusudio ya awali.
2018 Benki ya Dunia walizuia misaada na hata kuleta watu wao kutembelea Tanzania kwa sababu tatu. Moja, sheria ya takwimu. Mbili, matamshi ya viongozi kuhusiana na watu ambao wanatengwa, wanaita marginalized groups, na tatu, kuhusiana na kauli ya rais kuzuia watoto ambao wamepata ujauzito kurejea shuleni. Na Benki ya Dunia ikamtuma makamu kiongozi wake kwa upande wa Afrika Hafidh Ghanem kuweza kufika na akazungumza na Rais Magufuli, na baadaye waziri wa fedha ndugu Philip Mpango akaja kwenye mkutano wa Benki ya Dunia hapa, na alivyorudi nyumbani akamwandikia barua Rais Magufuli kuhusu masharti ambayo Benki ya Dunia wanataka yafanyike ili fedha zile ziweze kutoka. Yani zilikuwa fedha nyingi kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambayo ndio mikopo yote, masuala mbalimbali, maji, elimu, fedha za watu maskini ambao zinalipwa kupitia TASAF na kadhalika. Sasa Benki ya Dunia wakafanikiwa kuisukuma serikali ikabadilisha sheria ya takwimu. Kwa hiyo fedha za kwanza zikatoka mwaka jana mwezi Septemba baada ya sheria ya takwimu kuwa imebadilishwa na Bunge. Sasa fedha za pili zilikuwa ni hizi za mkopo wa elimu, na Benki ya Dunia iliahidi serikali iliahidi Benki ya Dunia kwamba itaruhusu sasa watoto ambao wamepata ujauzito warejee shuleni. Lakini ukisoma ule mkataba wa mkopo hakuna hiyo ruhusa, isipokuwa wametengeneza kitu wenyewe wanaita alternative pathway, yani njia mbadala. Na hiyo njia mbadala ni nini? Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka, ususi, wakasomee upishi, wakasomee usafishaji na mambo kama haya. Sisi tunasema hapana, mtoto wa kike ana haki ya kurudi shuleni kuendelea na masomo kutokana na chaguo lake yeye.
Na katika maelezo yako au yenu kwa Benki ya Dunia, kulikuwa na wasiwasi kwamba huenda hizi pesa zikatumiwa kwa njia, kwa namna nyingine, sio kwa ajili ya elimu ya wasichana. Mna ushahidi gani au mna hakika gani kwamba kulikuwa na lengo hilo kwa upande wa serikali?
Kwanza, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, serikali inapopata zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, ni zaidi ya trilioni 1 kwa ajili, kwa mfano, kujenga shule 1000. Kwa vyovyote vile, maana yake ni kwamba unaipa endorsement, unaiunga mkono serikali, kwa sababu serikali haitaenda kusema kwamba tumejenga shule 1000 kwa fedha za Benki ya Dunia. Serikali itasema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejenga shule 1000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Benki ya Dunia inaingilia mchakato wa uchaguzi ndani ya nchi. Na hoja ya msingi hapa ni kwamba una serikali ambayo inatumia matrilioni ya fedha kununua ndege ambazo zinatumiwa na 1% tu ya wananchi, halafu inaenda kukopa kwa ajili ya elimu. Kwa kama hii serikali ilikuwa inajali elimu, isingehangaika na vitu ambavyo vinatumiwa na 1% tu ya watu, na badala yake ingetumia hizo fedha zinazopatikana za kodi za wananchi kupeleka kwenye elimu.
Kutokana na tofauti hizo, baadhi ya viongozi wa serikali na matamshi mengine yametolewa ndani ya bunge kukuita wewe ni msaliti, wewe ni mhaini, na hata kuna namna fulani ya kusema kwamba unastahili kuondoka duniani kwa sababu ya kitendo hicho. Unajibu nini?
Kwanza, mwenye uwezo wa kuondoa mtu duniani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu ndo ambaye anapanga unaondokaje duniani. Kwa hiyo sitishwi na kauli za wanadamu kuhusiana na uhai wangu, lakini si jambo ambalo nalichukulia kwa wepesi.
Kwa sababu tayari tuna mfano dhahiri wa mbunge mwenzetu ambaye kutokana na kauli ya Rais Magufuli kwamba watu wasaliti kwenye vita huwa wanauawa, alipigwa risasi mchana akiwa katika yani bunge lilikuwa, mkutano wa bunge ukiwa unaendelea. Kwa hiyo tunafahamu kwamba hawa watu wanaweza kufanya kama jinsi ambavyo walivyofanya kwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunachukulia kwa umakini mkubwa na kwa uzito mkubwa vitisho ambavyo vimetoka.
Niambie hivi, umepata vitisho moja kwa moja kwako wewe, na je, una hofu na usalama wako?
Siku ambayo Benki ya Dunia bodi ilivyoahirisha mjadala kuhusiana na mkopo huo, nilipokea ujumbe wa simu kupitia Signal asubuhi kuambiwa kuwa alerted, na maka na sisi tuna watu wetu. Hatuwezi kuwa kiongozi wa kisiasa ambao huna vyanzo vya taarifa. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba labda usirudi, ukirudi tutakumaliza. Kwa hiyo tunachukulia kwa uzito kama nilivyosema hapo awali. Lakini pili, tumepata taarifa leo kwamba tayari mamlaka ya kupambana na rushwa imeandaa mashtaka ya utakatishaji wa fedha dhidi yangu, na kwamba nikifika tu nyumbani napelekwa mahakamani kushtakiwa. Sisi tunafahamu kwamba sasa hivi mashtaka, makosa ya utakatishaji wa fedha yanatumika kama silaha za kisiasa.
Naam, ni Zitto Kabwe akizungumza na VOA, miongoni mwa mambo akisema kuwa hajutii kutoa rai ya kusitisha msaada wa dola milioni 500 kutoka Benki ya Dunia.